Tuko na kijana kiongozi wa kitaifa, Mheshimiwa wa Kiharu, Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Chuka oye! Harambee! Harambee! Chuka mumeamua? Wacha nione kwa mkono kura ya William Samoei Ruto. Nataka Kenya mzima ijue tukiwa hapa Chuka ya kwamba Tharaka Nithi County hii ndiyo county ambayo ilifanya Mwai Kibaki rais, kwa sababu kura ya Tharaka Nithi, hawa wengine wakibebewa kura yao kwa pickup, kura ya Tharaka Nithi inawekwa kwa turera na inakuja na ile lori kubwa ya miguu 26. Na mimi nikiona Tharaka Nithi mumekubali, na Murang'a tumekubali, na Mlima Kenya yote tumekubali, mimi naambia Chebukati, please swear in William Samoei Ruto. Tunakubaliana Chuka? Lakini niko na jambo mbili peke yake. Ya kwanza, mimi naambia rais wetu ambaye namheshimu sana hata kwa umri, rais wetu, tafadhali punguza machungu, punguza kukasirika sana kila pahali, wachana na huyu naibu wako, umemtesa ya kutosha. Leo tumeona ulikuwa pale ushirika DKICC. Rais wetu, tulitarajia utaongea maneno ya wakulima ambao wako kwa ushirika sana, lakini leo umeangalia maneno ukaongea yote ya naibu wako. Huyu mwanaume alisimama na wewe wakati wanaume wengine wote walikutoroka. Na tukiwa hapa Chuka tunajua kama watu wa Mlima Kenya, kama William Ruto hangesimama na wewe kama rais, Rais Kenyatta, haki ya nani, State House ungeionea kwa view sasa. Kwa hivyo tunakuuliza tu kwa heshima, wale watu wamekufanyia maneno mazuri, usikuwe wewe ni mtu wa kuwafanyia mabaya. Rais wetu, umesema ya kwamba ati tuache kuongea sana, ati tungekuwa tumefanya kazi. Kazi tumefanya, rais wetu. Hata hawa wabunge wote wa Kenya Kwanza ndio wamefanya bora sana na CDF zao, lakini wewe ulichukua kazi ya naibu yako moja ukapea kitendawili, ingine ukapea Matiang'i. Rais, kama kuna makasiriko, wewe uliza hao watu ulipea kazi, kwa sababu wakati William Ruto alikuwa alifanya kazi kwa uzuri. Lakini pia mimi najua hii makasiriko mingi inatoka kwa gazeti ya leo. Sisi kama Kenya Kwanza, let me put it very categorically, our plate is already full. Mungu akitujalia, hatuna wakati wa kuangalia maneno ya watu binafsi ama kufuata watu binafsi wale walitufanyia mabaya wakati walikuwa kwa serikali. Kazi yetu ni ya kuangalia maneno ya wananchi wa kawaida. Tupunguze bei ya unga, tupunguze bei ya fertilizer. So we have no business, we have no vendetta against any politician, including the sitting president of Kenya. Lakini rais wetu tunajiuliza maswali. Nitoboe ama nisitoboe? Nitomboe Chuka ama nisitomboe? Rais wetu, hawa watu wanajiuliza maswali. Mimi ni kijana ambaye wazazi wake, babu zetu, kama hawa watu wa hapa Chuka, watu wa Mlima Kenya, wengi wetu ni watoto wa watu ambao walipigania, walikuwa wanaitwa Mau Mau. Shamba zetu zote kama watoto ya Mau Mau ilichukuliwa na watu ambao wewe rais unawajua. Nitoboe ama nisitomboe? Rais wetu, ukituambia tusiongee, utupe tu wakati kidogo ya kusema state capture ndio imezorotesha uchumi wa Kenya. Maneno ya maziwa ni watu moja. Hao watu peke yao hao wananunua maziwa bei kidogo, wanauza bei ya juu. Wao wenyewe ndio wenye Fuliza.
ambayo inatuibia pesa kwa simu. Hao wenyewe wamejenga barabara ya ghorofa Nairobi, inaitwa Expressway. Wenyewe ndio wanatoza wananchi ushuru, kampuni yao ambao wamerejista kule Dubai. Wale wenyewe ndio wamechukua poti ya Mombasa, sasa wameifanya mali ya watu binafsi. Wao wenyewe wakachukua reli kutoka Mombasa wakatupeleka mpaka Naivasha kwa shamba yao. Kwani hamutosheki bwana? Toshekeni na ile mumeiba, mumeiba Kenya mzima. Hawa watu mnawajua? Mnawajua? Wanaitwa nani? Mnawajua? Wenye Fuliza, wenye maziwa, wenye expressway, wenye wamenyakua poti ya Mombasa, wenye wamechukua SGR wakapeleka kwa shamba yao Naivasha. Si tumewajua? Tuwaambie bana, msikuje sana, mumetuumiza ya kutosha. Nikienda kumaliza hapa, si ni Chuka na hapa ni Tharaka Nithi. Si mnajua mtu anaitwa Peter Munya? Si mnajua juzi ametukana wakulima wa Kenya, akawaambia kama pesa ya bonus haitoshi ati watafute yao waongeze. Si mlisikia hiyo? Tuambie Munya akwende, tuambie Munya akwende, tuambie Munya aheshimu wakulima wa Kenya. Huyo Munya mwenyewe akasema bei ya fertilizer imeshuka, ati ile mfuko ya 5000 ati hapa Chuka mnanunua 2000. Hapa imeshuka. Tuambie Munya ni muongo, Munya ni muongo. Sasa hii ya mwisho ndiyo amecheza kabisa ile mchezo ya upuzi. Ati akaita news zote ya Kenya Media House, akasema mimi kama Munya, akijipiga kifua, ati nimepunguza bei ya unga. Munya alimesema amepunguza bei ya unga, imepungua? Imepungua ati na shilingi 2. Wewe Munya, tunakuambia uache kiburi, na tunakuambia kushukisha unga sio kutoka 230 ifike 228. Kupunguza unga ni kutoka 230 ifike 100. Tunakubaliana? Na wewe Munya, hiyo pesa unasema umeongeza shilingi 2, kama Ndindi Nyoro tukiwa hapa Chuka na wananchi wa Chuka tumekurudishia hiyo shilingi 2. Nunua peremende wewe ukule hiyo. Tuambie Munya ni bure. Munya ni bure. Munya ni bure. Na mimi nashangaa ati rais wetu anasema Munya amefanya kazi. Munya amefanya kazi? Munya si aende. Rais wetu, kama kuna kazi Munya amefanya ni kupandisha bei ya fertilizer, ni kupandisha bei ya unga, ni kuzorotesha biashara ya miraa. Kwa hivyo Munya kama amefanya kazi ni yako ya kampuni yako ya maziwa. Kwa Wakenya hakuna kitu amefanya. Ngĩrĩkia andũ aitũ rĩ, mweri 9 wa kanana githĩ tũtirĩ na kĩrĩko kĩa William Ruto? Nimeambia huyo mzee tunaenda kumshinda mara ya tano, na ndio anajiita the fifth, yule mzee mwingine, juu itakuwa mara yake ya tano kuanguka. Na tumemwambia hakuna kurusha mawe this time. This time sio watoto ya Cerelac wanashindana nao, anashindana na watoto ya Mau Mau. Na hakuna serikali ya mkate nusu, na hakuna kung'oa reli. Tumejipanga, niwaeleze. Tumejipanga. Tukiona anaregea, tukimshinda, anakaakaa Nairobi sana. Tumejipanga tukuje Chuka, tununue wheelbarrow, iwekwe ile kimguu kubwa, tumutime, tumdanganye akuje hapa Chuka. Akiwa hapa Chuka, tushikane na Pato. Tushikane na Mofaya. Tushikane na Muthomi Njuki. Tuweke yeye kwa wheelbarrow. Tupeleke yeye Bugabuga. Tukifika pale Embu, tupatie Cecily Mbarire na yule Karemba, wapeleke yeye haraka haraka. Tukifika Kirinyaga, Tupatie Waiguru. Waiguru aweke wheelbarrow oil kidogo, apeleke bio bio mpaka Murang'a, atupatie na Alice Wahome na Kang'ata, tuipeleke haraka mpaka Kiambu. Pale Kiambu tupatie Ichung'wah, Moses Kuria na Kimani Wamatangi, waipeleke mpaka Nairobi. Sakaja achukue wheelbarrow, aichukue mpaka Nakuru. Susan Kihika achukue wheelbarrow, aipeleke mpaka Eldoret. Pale Eldoret Murkomen na Mandago wachukue wheelbarrow, wapeleke njia ya Kakamega, wapatie Malala na wapatie Bullfighter, wachukue wheelbarrow waweke kando, wachukue mzee wamuruse chwa mpaka Bondo. Wacha nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto. Asanteni sana.
Asante. Tuko na